Sallallahu alayka ya Rasul Allah wa ala ahli baitika at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alayka ya sayyidi wa ya maulaya ya Aba Abdillah al-Husayn. Ayuha al-gharib ya madhlum Karbala, ma khaba man tamassaka bikum, amina wallahi man iltaja'a ilaykum sadati. Ya laitana thumma ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan 'azima. Qala Allahu al-azim fi muhkam kitabihi al-karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kusikitisha wakati tunapowatathmini mabarobaro zetu, vijana wetu, kuwatathmini katika masala ambayo kwamba yahusiana na dini yao na yale ambayo kwamba yahusiana na dunia yao. Kuna masikitiko fulani. Utawakuta kwamba ufahamu wao ni mkubwa, upeo wao wa ufahamu uko juu katika masail ambayo kwamba yahusiana na dunia yao kuliko yale ambayo kwamba yahusiana na dunia yao. Kivipi tuzungumza masala kama haya? Mchukue barobaro, na tukisema barobaro wetu hatusemi mabarobaro 100%, 100% wako ambao kwamba wameelekea, wako ambao kwamba wengi ambao kwamba wako wenda jongo. Mchukue kijana, muulize kuhusu mwanamuziki ambaye kwamba nyimbo zake zimetia fora katika zama tulizonazo. Muulize barobaro, utamkuta kwamba ufahamu wake ni mkubwa sana. Atakuelezea jina la yule mwanamuziki, atakuelezea nyimbo ambazo kwamba yule mwanamuziki ameziimba ambao kwamba zapendeza sana, atakuelezea mpaka magari ambayo kwamba ayamiliki yule mwanamuziki, ni gari sampuli gani na sampuli gani. Atakuelezea mambo mengi ambayo kwamba yahusiana na mwanamuziki yule. Ni Kenya, ni East Africa, ni Afrika, ni duniani. Mabarobaro wanafuatilia sana masala kama haya. Ukija kwenye football ala sabili almithal, hapo ndo Waswahili wasema tandika ulale. Habari ni nyingi zaidi. Mwanamuziki fulani, player fulani, ushaona amefunga mabao mangapi katika kipindi gani kwa wiki mathalan, apokea dola za Kimarekani ngapi, au paundi ya za Uingereza ngapi. Wana information nyingi. Majumba anayomiliki na thamani yake, watoto alionao, mke aliye naye, ana mke mmoja au pengine mwingine amemwacha ameshika mwingine. Hizo habari zote mabarobaro wanazo, wana habari nyingi. Kwa hivyo ukiwaangalia katika nyanja hii utawakuta ufahamu wao ni mkubwa sana. Mpe kompyuta, mpe laptop, pengine laptop umeinunua wewe, lakini yeye atakufundisha namna ya kufanya nini, ya kuoperate. Mpe simu, wewe ukikwama, yeye atakufanya nini? Atakuongoza. Kwa hivyo wana ufahamu mzuri katika masala ambayo kwamba yanahusiana au yamewazunguka wao katika dunia yao kuliko yale ambayo kwamba yanawahusu zaidi katika upande wa masala ya dini. Barobaro yule yule muulize masala simple tu yanayohusiana na Qur'ani yake, ala sabili almithal. Ni ipi mathalan sura fupi katika Qur'an? Katika Qur'ani kuna juzu ngapi? Kuna sura ngapi? Maswali simple haya. Hujaambiwa ufasiri aya. Muulize barobaro yule kuhusu mtumi wake. Wamuelewa vipi mtumi wako? Muulize barobaro yule kuhusiana na viongozi wake wa kidini. Kule tumemuona yuko sawa, lakini ukija kwenye nyanja hii ya dini utamkuta kwamba hamo. Aweza kuwa ajua kiasi, maalumati anayo kiasi, ama aweza kuwa hajui chochote. Na hata tunataka leo tuwaulize vijana kuhusu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tuwate Qur'ani, tuwate viongozi, tumwate mtumi kuhusu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni nani al-Imam al-Hussein? Ana yapi al-Imam al-Hussein? Si swali rahisi, laweza kuwa watu baadhi ya watu wakaliona rahisi, lakini si swali rahisi ikifika wakati wa kulijibu. Nimependa jana naangalia kwenye social medias nikamkuta ndugu yetu hapa Sheikh Abdurrazak Jigija, mwenzetu hapa kila siku tunaye. Alikuwa yozunguka kwenye mitaa akiwauliza watu maswali kisha akiwapa zawadi. Akaenda kwa mmoja, jamaa mmoja, akamuuliza, wewe ni Muislamu? Akamwambia, mimi Muislamu. Wamjua al-Imam al-Hussein? Akasema simjui. Yeye Muislamu hamjui al-Imam al-Hussein nani? Wengine afikiria Hussein huyu yupi? Yule imamu ni yule imamu wa kule kwetu au ni imamu yule wa msikiti Hussein Mwinyi mathalan, Hussein Bakari. Lakini Jigija alimtia moyo, akamwelezea Imam al-Hussein nani, babake nani, mamake nani, kisha akampa zawadi. Baada ya kwamba hakutoa jawabu, lakini akafanya nini? Akachukua zawadi akampa. Mambo haya ni muhimu sana, na kwa sababu tumewaona mabarobaro katika hali kama hii, nimeona mimi nitoe naswaha vile vile kwa wale wasimamizi wa majlis kama hii, ili vijana na mabarobaro wawe na ufahamu mzuri katika masala ya dini yao ni siku 10 hizi, tangu mzungumzaji wa kwanza mpaka mzungumzaji wa 10. Kwa nini kusiwepo na quizzes? Yani kabla majlis hazijaanza, mathalan kutolewe ilani ya kwamba jamaa, siku 10 hizi kutakuwa na azungumzwa al-Imam al-Hussein na wale ambao kwamba wameshirikiana na yeye. Lakini ikifika siku fulani ama baada ya hizi majlis 10, tutawakusanya wale mabarobaro, tufanye competition, tufanye quizzes, tuwaulize maswali katika yale ambayo kwamba yamezungumzwa katika zile siku 10. Ukishatoa ilani kama hii, utawaona kwanza wale mabarobaro ambao kwamba watajaa hapa, na kila ambaye kwamba ataingia hapa atakuwa ataka kujua mengi kuhusiana na yale yanayozungumzwa, na atakuwa ana notebook yafanya nini, yuandika kila kinachozungumzwa, afanya nini, yakiandika, kwa sababu ajua kwamba baada ya muda mimi nitaulizwa maswali kuhusiana na haya. Lakini ikiwa ni hivi hivi tu, siku 10 zitakuisha. Zikipita siku 10 nyingine muulize swali, itakuwa hakuna kitu. Lakini lile ambalo kwamba atakuwa amelishika na akalijibu vizuri kwenye quiz lishakaa kwenye bongo lake. Kwa hivyo hilo ni pendekezo langu, ikiwa si siku 10 hizi, lakini siku 10 zijazo au siku 10 za mwaka wa kesho, tupo hatupo, lakini ni fikra mzuri kwamba kwa sababu haya mambo yafanyika, wenzetu wayatumia mambo kama haya kutoa ufahamu kwa vijana. Tuweka zawadi, weka zawadi nzuri iwavutie wale vijana, lakini lengo lako nini la kutoa zawadi ile? Ni kwamba vijana na mabarobaro wawe na ufahamu wa kutosha kuhusiana na masala ya dini yao. Ni nani al-Imamu al-Hussein alayhi salam kwa upande wa nasaba yake? Ni nani al-Imamu al-Hussein kwa upande wa sharafu yake? Ana daraja gani kwa Mwenyezi Mungu? Ni nani yeye kwa mujtama wa Kiislamu? Nimependa japo huku nyuma yamedokezwa haya kwamba ni nani al-Imamu al-Hussein, lakini nilitaka na hili pia na mimi kulitilia nguvu, tumdefine al-Imamu al-Hussein kwamba ni nani. Lakini kabla sijaingia katika kumweleza al-Imamu al-Hussein, nataka tuangalie ni sababu zipi ambazo kwamba zimemfanya barobaro huyu ikawa ufahamu wake katika mambo ya dini ni mdogo, lakini ufahamu wake kwa yale yaliyomzunguka. Ziko sababu zozote? Lazima kuweko kuna sababu. Bia ya nyumbani, pale nyumbani ambapo kwamba yule barobaro yuaishi, aishi kivipi? Tumesoma na amezungumzwa, khatibu mmoja ama wawili wamezungumzia kuhusu hili kwamba msisitizo na mkazo wa mzazi, akili yake kubwa iko katika masala ya nini? Ya shule, school. Kwenye skuli ndio kwenye maisha. Kwenye dini hakuna maisha. Kwenye dini ni kupoteza umri. Mtoto kama mfundisha dini peke yake, wampotezea umri wake. Hatukatai. Sisi twaliunga hilo 100%. Kijana afaa awe na yote. Lakini ikiwa umechukua upande mmoja tu mwingine ukautupa, yani itakuwa mvipi hivyo? Ikiwa twajua kwamba siku ngapi kijana yuko skuli, madrasa hakuna, hata hizo zinazoita integration pia hazifanyi kazi kama madaris, ni vitu tu vidogo vidogo tu wanavyopata. Kwa ajili hiyo Yale mazingira ambayo kwamba yuayaishi yule barobaro, ikiwa ni mazingira ambayo kwamba hayamsukumi yeye kuweza kusoma dini ama haimpeleki. Wazazi wengi hawapeleki watoto madrasa, hasa wale ambao kwamba wameweza kuwapeleka integration, wasema madrasa iko kule kule. Lakini mwangalie yule kijana ambaye kwamba amepwekeka na integration na yule ambaye kwamba yuenda madrasa, mwangalie ambaye kwamba ni powerful katika masala ya dini ni nani? Huwezi kuwafananisha. Huwezi kuwafananisha. Sasa ikiwa ndani ya nyumba hakuna msukumo wa yule kijana kuweza kushika vitabu vya dini ama wao kutia mkokotezo na kumchukua na kumpeleka kwa mwalimu, kwa ustadhi, aweze kusoma yanayohusiana na dini yake, ashike kitabu cha dini asome yanayohusiana na dini. Ikiwa msukumo huo hauko, vipi barobaro yule ataweza kuwa na ufahamu mzuri katika dini yake? Mabarobaro, nukta ya pili, mabarobaro wenyewe hawataki kusoma pia. Hawapendi kusoma vitabu vya dini. Barobaro yuko haraka aweza kushika novel ama kitabu cha kisa. Wajua hata kama mambo ya kupumba pumba, mambo ya raha raha, story ambayo kwamba itampa ushona, itampa furaha kwenye yeye, aona kushika kitabu ambacho kwamba kimeandikwa mathalan Know Your Islam, ujue Uislamu wako. Hana haraka na kushika kitabu kama hicho. Vitabu pengine viko nyumbani, vitabu viko madrasa, viko skuli, lakini akiingia kule kwenye library ni vitabu gani ambavyo kwamba yeye hataka kuvisoma? Hataka kushika vitabu vya dini. Boring kusoma vitabu vya dini. Kwa hivyo vijana pia na wao pia wana mchango wao, hawapendi kusoma vitabu vya dini. Lazima walimu na wazazi wawe na msisitizo na kuwaandaa vijana kuwa na raghba ya kuweza kusoma vitabu vya dini ili kujenga huo ufahamu ambao kwamba tuuzungumzia. Nukta ya mwisho ambayo kama tutatosheka nayo, tumeuliza hapa Imam al-Hussein ni nani? Nukta hii ni kwamba Al-Imam al-Hussein ametiwa kwenye madhehebu. Al-Imam al-Hussein ametiwa kwenye madhehebu. Yaani unapomtaja Al-Imam al-Hussein waonekana wewe ni mtu tofauti. Huyu Hussein ni watu fulani, sio wa watu fulani. Na ndio maana humsikii Al-Imam Hussein kuzungumza misikitini. Zunguka kwenye misikiti watazungumza wengine, lakini nadra sana kuja kusikia kwamba Al-Imam al-Hussein, Al-Imam al-Hasan wazungumzwa kwenye misikiti. Na ukizungumza siku hiyo pia utaulizwa, kuna nini leo utajia mambo Hussein na Hassan? Manake julikana hawa ni watu wa nini? Hizi shakhsia za wale mbwana wengine kule Mashia. Nakumbuka mimi nilipokuwa mdogo madrasa, inapofika siku ya Ashura, ile siku ya 10, mzee wangu mimi, mzee wetu ambao kwamba alikuwa ni mudiri pale, ni marehemu sasa. Inapofika siku ya 10, kukusanywa walimu wote na wanafunzi wote katika kaa ya madrasa. Kwa kuzungumza nini? Mzee mwenyewe akae mbele pale azungumza maktal ya al-Imam al-Hussein. Yeye ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, alikuwa hakosi pale tunapokaa sisi pale, mzee alikuwa akaa pale majalis zote hizi za nini za Ashura, na akibeba wanafunzi kutoka madrasa matatu moja matatu mbili walikuwa wakija hapa. Tumeanza kitambo tangu wadogo. Atupa habari asema ukenda Riyadha kule Lamu, ukenda Mambrui, ukenda Malindi, ikifika siku ya Ashura, hiyo siku hiyo huwa ni kuzungumza vipi ameuawa al-Imam al-Hussein. Kisha watoto wakapewa ruhusa, leo hakuna kusoma, leo mpumzike, njooni kesho au kesho kutwa.
Sasa sijui sasa kumebadilika nini mimi, kwamba kipindi kile wazee wale waliweza kulifanya hili, lakini mashehe wa sasa wamelitupa hili, hawalitaki kulisikia. Sijui ni elimu labda ya hawa wa sasa, ni elimu yao ni kubwa zaidi, wamekwenda chuo kikuu, wale hawakuenda, au uelewa wa wale ni mdogo, uelewa wa wale wa sasa ni mkubwa. Sielewi. Hizi majlisi zilikuwa zikijaa watu mpaka huku, zama za Sheikh Abdullahi mpaka huku mbele, ilikuwa hakuna nafasi hapa, wengine walikuwa wakisimama nje kule. Jamaa wakapiga darbini na vijana waingia kwenye ushia, waelewa uhakika wa mambo. Jamaa wakafikiria wakasema, hapana, tuwapige pande hao. Zikaanza zikawekwa kwenye baadhi ya misikiti, na hata msikiti mmoja tu, sina tabu ya misikiti ya watu mimi, lakini kwa siku 10 kuanzia tarehe mosi ya Muharram mpaka tarehe 10, zile zile ambazo kama sisi twazungumziana hapa zimepangwa kule. Lengo ni nini? Kujaribu kuwazuia wale ambao wanakwenda kule. Tumewawekea, tukiwawekea huku darsa watakwenda kule. Hivi sasa basi usiulize. Si msikiti mmoja sasa, kila msikiti umeweka siku 10 katika misikiti ya ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Na utaangalia angalia topics ambazo kwamba zitapangwa kuzungumza katika hiyo siku 10, na ni wakati wa Muharram, hata huwezi kukuta topic moja atazungumziwa al-Imam al-Hussein. Kama tukio hilo ni maarufu, linajulikana, liko kwenye vitabu, lakini atazungumzwa mambo yote, al-Imam al-Hussein hazungumzwi. Kuna nini? Huyu Imam Hussein si wenu nyinyi? Haya matukio hayakutokea katika taarikhi ya Kiislamu. Na ukimuona al-Imam Hussein yuko pale, basi atazungumzwa kwa mizozo. Kama leo kuna mmoja katika mashehe amezungumza hii thaura ya al-Imam al-Hussein, lakini hazungumzi kwamba ataka kueleza kisa yalompata al-Imam al-Hussein na wenzake. Aeleza mambo tofauti, atakupiga mashia, arusha mabomu kwa mashia kadhaa. Mashia huvaa nguo nyeusi wakati huu. Watu wavaa nguo nyeusi, Nyinyi mwavaa nguo nyeupe. Kuna shida gani ya kuvaa nguo nyeusi? Tuko katika huzuni, nyinyi mko katika furaha, vaeni nguo nyeupe. Kwa hivyo akizungumzwa al-Imam al-Hussein, ama kutaangaliwa topic tu ambapo kwamba sasa hii itazungumzwa kuwaponda wale wenzetu. Jamani, al-Imam al-Hussein sio mashia peke yake, ni wa Waislamu wote. Ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alofanyia mambo kama haya. Sallallahu ala Muhammad. Al-Imam al-Hussein nasaba yake nizungumza kwa ufupi kwa sababu naona muda pia mkadima wangu umekuwa mrefu na muda ni mfupi. Lakini Al-Imam al-Hussein ni yule ambaye kwamba yeye ni imamu, baba yake ni imamu, ndugu yake ni imamu, mtoto wake ni imamu. Huyo ndio Al-Imam al-Hussein ambaye kwamba amiliki, yani katika binadamu ambao kwamba wamiliki sharafu kubwa, katika binadamu ambao kwamba wamiliki sharafu ya hali ya juu katika upande wa nasaba, hakuna anayemshinda Al-Imam al-Hussein. Hakuna anayemshinda Al-Imam al-Hussein. Pengine mtu wengine watauliza, jamani, mpaka mtume pia nasaba yake pia nini? Angalia mashia hao vile walivyo. Wasema Al-Imam al-Hussein amshinda nani? Mtume kwa nasaba yeye amshinda. Bali na kwamba tunajua sisi kwamba mtume ndio khatamul anbiya wal mursalin, yeye ndiye ashraful anbiya, tunajua hilo vizuri. Lakini sisi tunazungumzia, hatuzungumzi kuhusu sharaf, tunazungumzia kuhusu na sharafu ya nasaba. Nasaba yake imetukuka. Kwa Kuliko nasaba yoyote yule katika ulimwengu. Baba yake ni al-Imamu Ali. Leo utataka kufanya comparison baina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumweke hapa na tumweke al-Imamu al-Husaini hapa. Al-Imamu al-Husain baba ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad. Yule ambaye kwamba ndiye khalifa, ndiye alochukua mamlaka ya Bwana Mtume baada yake kuongoza umma huu. Yule ambaye kwamba Bwana Mtume atuambia Aliyun ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Ali saa zote yeye yuko na nini? Na Qur'an, na Qur'ani iko pamoja na Ali. Ali yuko na haki saa zote, na haki iko pamoja na nani? Na al-Imam Ali. Huyu ndio al-Imam Ali, huyu ndio babake al-Imam al-Hussein. Ukija kwa Bwana Mtume, babake nani? Allah. Hamtukue Imamu Ali, mtukue Abdullah. Abdullah ana sharaf kwa sababu amemzaa Mtume. Lakini tukiweka kwenye daraja, nani ambaye kwamba katika hawa wawili ana daraja kubwa kuliko mwingine? Utata uko wapi? Ukija mama yake ni Fatima Zahra alayha salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamjua nani Fatima Zahra? Ni binti ya Bwana Mtume, ni mke wake Imam Ali, ni mama yao Al-Hasan, al-Imam Al-Hasan wal Imam Al-Hussein. Ni mwanamke bora katika wanawake wa ulimwengu, sayyidatu nisa'il alamin. Ukija kwa Mtume kuna Amina bint Wahab. Fatima Zahra na Amina bint Wahab, nani ambaye kwamba sharafu yake iko juu zaidi? Amina na sharafu pia, ni mama yake Mtume, lakini Fatima Zahra yuko juu. Bwana Mtume vile alivyotushiria akatuelezea kwamba katika ulimwengu wanaume wengi wamekamilika, lakini katika wanawake ni wanne tu waliokamilika. Akawataja Maryam na Asia na Khadijatul Kubra na Fatima Zahra. Lakini Fatima Zahra ukiangalia, ukifanisha na hawa wote, yeye yuko nini? Yuko daraja ya juu. Utata uko wapi? Watukufu wa Islam, nitatosheka tu na nafsi moja. Mbingu za mzungumza vipi al-Imam al-Hussein? Kwa sababu sina wakati na nususi kibao na wakati hauniruhusu. Al-Imam al-Hussein huyu ndiye yule ambaye kwamba yuko katika hadithu Thaqalain, hadithi ya Bwana Mtume, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Nimewaachia nyinyi vizito viwili, vitu vizito viwili. Mkiweza kushikamana na vitu viwili hivi, basi hamutopotea kabisa baada yangu. Hii yamaanisha nini kwanza hii? Baadi yamaanisha nini? Abada. Hamutopotea baada yangu. Hii ibara ikipiga mstari yamaanisha nini? Kwamba mimi naondoka, nikiondoka hawa ndio viongozi, Al-Qur'anul Karim na Ahlul Bait. Kwa sababu mwisho kule amesema kitab Allahi wa itrati ahla bait. Ukishikamana vitu viwili hivyo, umeshikana na Qur'ani, ukashikana na Ahlul Bait, ambao kwamba katika hao Ahlul Bait al-Imam al-Hussein yuko ndani. Nani ambaye kwamba ana ujasiri wa kumtoa al-Imam al-Hussein katika hao Ahlul Bait? Ni kiongozi. Nimesema tuipige ibara hii mstari, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, hamutopotea baada yangu. Je, ikiwa kinyume chake, Ikiwa kinyume chake, mathalan umefuata Qur'ani lakini Ahlul Bait hukuwafuata, umechukua wengine ambao kama si Ahlul Bait ukawafuata, Qur'ani umefuata pengine umefuata, lakini Ahlul Bait ukawawata. Mtume akwambia, kuwekea ni guidance hiyo, akupangia pepo yako hapo na moto wako, kwamba lau utaviacha viwili hivi ukashika vingine ambavyo kwamba sivyo nilivyovitaja, basi wewe utakuwa umepotea. Watukufu wa Islamu, ni mengi ya kuzungumzwa inshallah. Mpaka hapa nitaweza kukoma. Kesho pia tutazungumza. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.